Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa we ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Guys, sijui kama mmeona hiyo video ya huyo mwanadada aliyemuua mtoto wa mwajiri wake na kumtia kwenye fridge na ye mwenyewe kutoroka. Guys, mumeona hiyo video? Yaani mimi ni kitu chenye kimenishangaza guys, sikukuwa natarajia kabisa kabisa kabisa. Hiyo video ukiwa haujaiona ni ukuwa umejikaza guys, kwa sababu hiyo video inahuzunisha kwa kweli. Huyo ai, yani amewekelea pilo mtoto. Abegi omo. Ai, hata kama mtu hauna uchungu na yule mtoto wa mwenzako, but si vile. Lile limama jamani linzaa. Lile limama linakajize, lile limama yani nilijimama lenye linakaa lishazaa mpaka lishatusa huko kuzaa. Kutusa ndo kusemaje kwa Kiswahili? Lishamaliza yani, I mean guys. Huyo mama amefanya kitendo chenye ni cha kuhuzunisha. Yule mtoto ameenda katoto kenya, yule mtoto sidhani kama amemaliza 2 years. Nyi wenye mmeangalia hiyo video, kwa sababu mimi hiyo video roho yangu mimi na roho ya imani jamani. Mimi hata kama Waarabu wanatufanyia vibaya, lakini afadhali ungekuwa unafanyia Mwarabu mwenyewe kuliko mtoto. Mnajua watoto ni innocent. Watoto ni innocent, hawajui kitu chochote. Guys, yule dada amelenga yule mtoto, alikuwa amelala. Alikuwa amelala na yeye naye akaenda kuchukua pilo na kumwekelea guys. Oh my God. Guys, mi nakosa nguvu hata. Ile nguvu ameitoa wapi? Before ufanye, kwani huwa kuna kashetani huwa kanadanganya watu? Maybe kuna kuanga na kashetani kenye huwa kanaingia mtu pungulu, mtu anajikuta tu amefanya kitu, ama awe kuna kitu anatumia, kwa sababu nasikia siku hizi wafanyikazi pia nao wanajitengenezea mapombe zao kwa nyumba wakitumia hamira na tende hizi zinazoitwa dates. Mwenzenu mimi maajabu, mimi mshamba, sijui lolote kwamba hata kuna pombe, lakini naambiwa watu wanabwikia mapombe jamani. Kama mtu alikuwa mlevi huko, akifika huko anatengeneza hamira. Sasa hajui hiyo hamira itaenda kufulia huko mbele mbele, hataki kujua rorosi. Lakini jamani, hii video imeumiza watu wengi. Yaani mimi imeniuma mpaka nimetamani angekuwa hapo karibu huyo mama, nimukanyage, nimurukie, nimuinulie. Ai. Mimi hata kama wewe unafanya yako, but wakati utakapogusa mtoto umegusa roho yangu. Kale katoto kazuri jamani. Yu, kale katoto kazuri, kazuri, mashallah, kazuri. Kale katoto ni kazuri nyinyi. Alafu kako health. Sasa mimi kitu, mnajua kitu kilichonishangaza na kitu chenye mimi hakijaniingia kwa akili mpaka saizi guys. Mimi kitu yenye haijaniingia kwa akili hata dakika moja ni wakati alipoenda, tuseme wakati alipojitayarisha kwenda kwa ule mtoto. Pengine ule mtoto kilikuwa kimelala ama kilikuwa kinacheza kwa mtu, kwa kitanda. Vile venye yule mtoto amemwangalia, ama hata vile pengine tu, hata kama amelala, vile umemwekelea, lakini kwa sababu lazima kile kitoto kimeshtuka. Halafu mkikatwa vichwa hapa Saudi Arabia, munasema kwamba Saudi Arabia ni kubaya. Mtu kama huyu nataka tuambiane tu kweli. Kesho na kesho kutwa akipelekwa kule kwa kufanywa hui na panga, mutakuja kusema kwamba jamani Saudi Arabia kubaya. Kuna wenye wanateseka kweli, kuna wenye wanaua kweli hapa Saudi Arabia bila hatia. Lakini huyu mbweha kama huyu anastahili kifo. Kwa sababu mtoto hata kama ndo mimi huwa nasema ukikosana na Mwarabu, dili na huyo mwenyewe.
Usiwahi fanyia kitu yoyote. Ni laana unajitafutia guys. Sasa ameacha watoto wake Kenya, huyu ataenda kukatwa shingo. Huyu atakatwa. Huyu atakatwa, atakuwa kama yule wa 2020. Kuna mumama mwenye alienda akapitishiwa panga huko. Abeg. Kuna mama mwenye alienda akapitishiwa panga, yani upanga ulipitishiwa kupitishiwa. Kwa sababu gani? Kama mnakumbuka hiki kisa cha huyo mama alikuwa Mfilipino. Ni wangapi wanakumbuka hii story? Mama alikuwa chini kabisa downstairs, then kulikuwa na Mfilipino na Mkenya. Sasa yule Mfilipino hakukuwa anapendana na huyu Mkenya mwenzake, na yule Mfilipino kusema kweli alikuwa na roho ya uuaji. Alienda akawekelea pilo yule mtoto, akaanza kumgandamiza. Sasa wamoja ni wamoja, hata ukimpatia mbili siku zote wanawaambia ataachilia abakie na hiyo moja. Huyu Mkenya badala apige nduru, aseme madam taali fog shuf hadha shagala shuza, akaenda akachukua simu akarekodi. Una imagine? Yaani mfanyikazi anaua mtoto, huyu anarekodi. After amemaliza ndo akaenda akamuonyesha madam, shuf hadha video, shuf shuf. Kilichotokea hapo, kila mtu alienda akanyolewa mavuzire huko mbele. Wote wawili walienda wakanyolewa mavuzire. Hapo mnaelewa mavuzire ni nini? Hakuna mwenye aliachwa, hakuna Waarabu hawakuwaacha wote wawili, kwa sababu angekimbilia kwenda kusema madam shagala bisawi dhabiha baby, yule mama angekuja. Ndio mnaona sana sahi watu Waarabu wengi hawapendi kuacha mtoto bila CCTV. Yaani mtu anataka CCTV ikue pale kwa haya tunayoyafanya. Sasa huyu mtoto alikuwa amekosea nini? Halafu sasa kuna watu wengine ni wajinga kweli. Si upotee kama umefanya hicho kitendo, nenda ukiendanga. Yaani we kanyago ukikanyaganga hivyo. Ndio nakwambia damu ya mtu hata iwe ni ya mtoto inakuhangaisha. Yule mama amehangaika, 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 amehangaika mpaka akakutwa, akapatikana. Mimi naonyeshwa tu picha na video na mzee hapa. Ambia Matilda, inti shufu da hada. Anaguli la ma shuf hata mimi we min Kenya. Angul la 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 yaba yaba hada shagala mo Kenya ma fi zai kida. Hada shagala mo ma fi min Kenya abeda nasla. Yani nikamruka futi 10 mimi niende nikasimame niseme ni wa kwetu tuonekane si ndio waje. Nimesema tekfen hada mo hagi Kenya yumkin hagi Uganda. Kiende kiende watajulia huko mbele mbele ni Mkenya si Mkenya kudadadeki. Sijali ruhusu. Maana ndipo saa zingine waona haya hata hujui utaweka wapi hiyo sura yako. Hiyo sura yako ujue ukaipandishe juu ya muti uiweke ama ndo hujui hata uiweke wapi. Kwa sababu ya vituko vinavyofanyika. My ladies, ukiona mahali kazi huiwezi, ama ukiona umeachiwa mtoto na huyo mtoto we hautaweza kumlea, mwambie kabisa bosi wako, mimi kazi ya mtoto siwezi, atafute mfanyikazi mwingine. Mwambie mimi kazi ya mtoto siwezi, atafute mfanyikazi mwingine, kuliko unaenda unaua mtoto wa bosi. Wewe kama hao wenyewe kwa wenyewe tu wanacharazana mapanga, ije wewe utadungizwa risasi. Nakwambia huyu msichana ni polisi wamemshika, otherwise angedungwa risasi na akatoa kwenye duli la takataka. Please, kama wewe hujaiona hiyo video usitamani kuiona hiyo video, iko vibaya. Hiyo video iko vibaya. Nitawekea huyu mtoto hapo, mtamuona kitoto kizuri. Alafu ameenda akakitandikia kwa friji hivi akakiweka, ndo mama yake akikuja aone.
Wakenya yawa, mtatuonyesha vimazaza nyinyi, siwadanganyi. Sina hata la kusema ndipo.